Assalamu alaikum. Hapa Mziwanda ameingia mkenge.
Sisi akida yetu tarudi huko, assahabatu kulluhum udulun, masahaba wote ni waadilifu.
Kitab Baraatu Sahaba, safha ya 21, Adalatu Sahaba, maana adalatihim annahum la yataamaduna alkadhiba. Unaposema assahaba kulluhum udul na ukatranslate kwamba masahaba wote ni waadilifu, ni urongo wa Mziwanda, sio maana yake hiyo. Kwa masuni maana yake ni kwamba hawakusudii kuongopa, basi ni itlaqul kul wa iradatul juz. Unaleta lafdhi kubwa lakini unakusudia maana ndogo. Kwa hiyo inaposemwa as-sahaba kulluhum udul, na wewe ukaja ukatranslate kama Mziwanda kwamba masahaba wote ni waadilifu, ni urongo, uongo. Na maana ya alkidhbu, Sharhul Mukhtasar cha Taftazani, sidqul khabar mutabaqatuhu lilwaqi' wa kadhibuhu adamuha, uongo ni kutoendana kwa habari na hali halisi. Hivyo yajuzu as-sahabi an yakuna kadhiban walakinahu la yata'ammad,
Na kule kukosea ni ubinadamu, kama lipo likosea.
Sio kama lipo, yapo. Sharhu al-Aqida al-Wasitiya safha ya 292 juzuu ya pili, kitabu cha Ibn Taymiyyah kwa tarjuma ya Ibn Uthaymin, anasema hivi: wala shakka annahu hasala min ba'dihim sariqatun, kuna baadhi ya masahaba walikuwa ni waizi, wa shurbu khamrin, kuna wengine walikuwa ni wanywa pombe, wa qadhfun, wa zina biihsanin, wa zina bighairi ihsan, na kuna wengine walikuwa ni wazinzi. Sio kama yapo, yapo. Twende kwa shekhe lao, baba lao, Minhaju Sunna Nabawiya, kitabu cha Ibn Taymiyyah safha ya 328, anasema wa ashabu nabiyi, na masahaba wa Mtume, kana yakau min ahadihim min alhanati, walikuwa wanatokewa baadhi yao na hanati. Hanati ni nini? Hanati ni ma yustakbah dhikruhu, ni mambo machafu ambayo hata kuyataja inabidi upige mswaki, kama zina, uozo, uzinzi, uwizi, kama alivyotaja Ibn Uthaymin. Ma yaqa wala hum dhunubun, na wana madhambi.
Sisi hatuna haki ya kumjadili sahaba yoyote, kinywa hicho hatuna.
Njoo utwambie wewe mpiga debe mkubwa Mziwanda, hivyo vitabu ni vya nani yako?